Tukielekea katika kaunti ya Nakuru, watu 16 wamekamatwa kuhusiana na mapigano ya kikabila baina ya katika eneo la Marioshoni katika kaunti ya Nakuru ambapo watu watano wameuawa. Kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya amesema washukiwa watafikishwa mahakamani hapo kesho na kushtakiwa kwa mauaji na uharibifu wa mali uliosababisha zaidi ya watu 3,000 kuachwa bila makao. Msako wa maafisa kutoka vitengo tofauti vya usalama unaendelea katika vijiji 10 vilivyoathirika zaidi na mapigano hayo, huku Natembeya akitoa onyo kali kwa wanaohusika katika uhalifu huo. Kwa tathmini kamili ni taarifa yake Caroline Kamau.
Baada ya kuwepo kwa utulivu kwa muda, ghasia za kijamii zimeonekana kuchipuka tena juma lililopita huko Nakuru, na kama ilivyokuwa katika makabiliano ya hapo awali ambayo yalisababisha umwagikaji wa damu, watu wasio na hatia wameuawa na maelfu ya wengine kupoteza makazi na kulazimika kulala nje kwenye baridi. Miongoni mwa waathiriwa ni mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 16, miongoni mwa wengine kadhaa ambao wanauguza majeraha mabaya.
Hizi vita zili affect vijiji vingi sana, karibu vijiji 10 viliathirika katika both sub counties. Na kwa sasa tumeweka maofisa wetu wa usalama wanaendelea kushika doria. Ile changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni kwamba sehemu hiyo ni mahali ya ukulima na watu wamepanda mahindi sana, na mahindi imepandwa mpaka karibu kwa makazi. Mtu amepanda mahindi karibu kwa nyumba, so ukipata mtu ambaye amekuja kufanya maovu anajificha kwa mahindi, anaweza kulenga hata mtu mshale akikuwa ndani ya nyumba, ama anaangalia kwa hii boma, anaona hakuna mtu, anavizia pale, anangojea giza ikiingia, anaenda anachoma nyumba, alafu anaingia kwa mahindi. Wamekuwa wanafanya hizo ambushes na ndio ikafanya kazi ikakuwa ngumu sana.
Katika mapigano yaliyoanza siku ya Jumatano, mamia ya nyumba ziliteketezwa huku waathiriwa wakitafuta hifadhi katika shule na vituo vya polisi. Hali ya usalama inayozidi kudorora imeifanya serikali kuchukua hatua ya kuwatuma maafisa wa usalama katika eneo hilo, huku marufuku ya kutotoka nje usiku ikiwekwa kwa minajili ya kurejesha usalama katika eneo hilo.
Kuanzia leo, wale ambao nyumba zao hazikuharibika lakini wametoroka nyumbani kwa sababu ya kuhofia maisha yao, tungependa warudi nyumbani, kwa sababu pia kukaa mahali pamoja kwa sababu ya kutafuta hifadhi. Tuwezi kusahau kwamba bado tuko na haya maradhi ya COVID-19. Kwa hivyo tungependa kwa haraka sana watu waanze kurudi nyumbani. Tunahakikishia kwamba usalama wao sasa uko shwari, warudi nyumbani.
Serikali kwa ushirikiano wa mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kama vile shirika la Msalaba Mwekundu imeanza kugawa misaada kwa familia zilizoathirika kwa minajili ya kuzuia kuzuka kwa mzozo mwingine wa kibinadamu.
Forward. Hata leo tumekuwa na mkutano asubuhi na maofisa kutoka idara ya Forest KFS na wale kutoka katika idara ya National Land Commission pamoja na idara ya ardhi na sisi kuanza kuzungumzia mambo ambayo yamekuwa chanzo cha vita katika sehemu hiyo, na ni mambo ya settlement, mambo ya mashamba, wale walipewa mashamba, wale walikuja kujikatia mashamba, na pia kudhibitisha kwa kweli mambo ya msitu iko wapi, ili hata maofisa wetu wa KFS wakienda kulinda msitu wanajua wanalinda msitu kufikia wapi na watu nao wamesettle kufikia wapi. Challenges nyingi ambazo za kuna caveat, kuna kesi nyingi ziko kotini, na unajua watu wengi wanaenda kotini just to stall. Wakati effort inaanza kufanyika kidogo, unapata watu wanakimbia kotini all the way from the 90s mpaka saa hizi imekuwa ni mchezo wa paka na panya ndani ya koti, toka kotini tafuta court order hii, lakini solution on the ground, ile solution mwafaka kabisa kupatikana on the ground kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanasuluhishwa bado haijafanyika. Kwa hivyo tumeanza very serious discussion tumeanzia leo, na tutaweka wale wengine ambao wanahusika going forward kuhakikisha ya kwamba haya mambo yote ambayo yanachangia hii mambo ya vita za mara kwa mara yanakwisha.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.